Nitoe hiki. Nimetumia nani nyingine? Nimetumia device nyingine ile imejaa nani betri. Tulikuwa tumeishia. Sasa mwalimu alikuwa anaelezea kuhusiana na swala zima la ugumu ama wepesi wa kazi ambayo ulikuwa nayo katika halmashauri ya Arusha DC kama afisa elimu, na ukazungumzia swala la kuallocate walimu kwenye vituo vya kazi na changamoto ya kijiografia pia ya eneo letu hilo la Arusha DC, kwamba kuna shule nyingine ziko huko ndani kabisa pembezoni mwa mji. Vipi hii haikukuletea lawama kwa wale ambao labda uliwapangia pembezoni huko, ukasema mwalimu, bwana, mimi na changamoto hii ya afya yangu sio nzuri, labda nisogeze kidogo karibu na familia au nyumbani? Hii hawajakuletea lawama kidogo katika mazingira kama hayo?
Ndugu mtangazaji, lawama hazikosekani
Ndio.
na zilikuwepo. Kuna walimu walioelewa, wengine hawajaelewa, lakini ulikuwa ukicheza kidogo kwamba ukisema ndio ndio, kuna shule tungezifunga
Mm.
Kwa sababu unakuta shule ina walimu labda 8, 7, afu wote wanaomba kuhama.
Oh, unafanyaje?
Utafanyaje? Kwa hiyo ulikuwa ni mtihani mmoja mgumu sana.
Mm.
Wengine walimu wanakimbia wanaenda kwa viongozi huko, lakini mimi ninasema nimekuja hapa kusimamia ufundishaji.
Ufundishaji.
Sasa mtoto atafundishwa na nani kama sio na mwalimu?
Ni kweli.
Kwa hiyo tulisimama hivyo. Hizo lawama ni kawaida, ni sehemu ya kazi, hatukuzikataa.
Mm. Ni kweli.
Na niseme tu bahati, sijui niite nzuri au mbaya, karibu 90% ya walimu wa Arusha DC ni akina mama.
Mm, ndio.
Wana changamoto nyingi kwa kweli.
Mm.
Sasa utafanyaje kama wote 90% wakaja mjini, kule kwingine atabaki nani?
Nani?
Na ndio walimu ulionao. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda hivyo hivyo.
Mm.
Lakini nashukuru kuna ambao unamwita nakuja, tunakaa, mnazungumza, anaondoka, anakubali kabisa, mwalimu, afisa elimu wangu nimekuelewa, ngoja nikachape kazi.
Mm. Anakuwa ana kinyongo.
Anakuwa hana kinyongo. Lakini kuna wengine kama kawaida ya kibinadamu
Hawakosi hawakosi lawama.
hawezi akakuelewa, hawezi kukuelewa, lakini ilikuwa tunaenda hivyo hivyo kwa kweli.
Aha. Sasa labda mwalimu, tukiendelea zaidi, fani ziko nyingi, maanake ongeza kuwa daktari, ongeza kuwa injinia na nini. Ilikuwaje wewe binafsi ukaamua ukachagua kuwa mwalimu?
Sipendi nikatisha watu tamaa, lakini niseme tu kwamba mimi interest yangu ilikuwa kusoma sheria, lakini nilikwama sheria kwa sababu kipindi hicho miaka ya 90
Ndio. Naam. Ndio.
vyuo vilivyokuwa vinatoa au vinafundisha sheria kilikuwa ni chuo kikuu cha Dar es Salaam peke yake,
Mm. Okay.
na kilikuwa kinadahili wanafunzi 60.
Mm.
Sasa unaweza kuona ushindani ulikuwa ni mkubwa sana.
Mkubwa sana.
Sasa nilivyokosa huko, basi nikaona kinachofuata ni ualimu. Na mimi niseme baba yangu alikuwa mwalimu,
Ndio.
na wanasema mtoto wa mwalimu labda ni mwalimu, mtoto wa mvuvi ni mvuvi.
Mvuvi.
Na hakuna siku ambayo baba alifurahi alivyoona kwamba naenda kusoma ualimu. Na kwa kweli siku hiyo tulichinjwa mbuzi nyumbani kabisa, kwamba baba anasema amepata mrithi wa kazi yake.
Ah. Kwamba umefuata nyendo za umefuata nyendo zake.
Na kipindi hicho kwa kweli ualimu ulikuwa ni wa heshima kubwa.
Heshima kubwa sana.
Heshima kubwa. Huwezi ukapita hivi tu mtoto wa mwalimu,
Mm.
pite tu unakuta kuna mtu anauza miwa, unapewa mua, mtoto wa mwalimu hapo. Kwa hiyo nikajikuta nikaenda kusoma ualimu kama ni option 2.
Mm.
Na Bahati mbaya, mimi nimeita bahati mbaya, inawezekana ilinijenga au labda iliniharibia mwaka, kwa sababu tukaingia tu tukaambiwa tutasoma miaka 4, kwa sababu walimu tulisoma miaka 4,
Aha. Mm.
siku hizi wamerudi miaka 3 kama ilivyokuwa zamani.
Kwa zamani.
Kwa hiyo tumekaa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa miaka 4 nikisoma walimu.
Mm. Oh, ase. Mwalimu, swali la kizushi. Sijui kuna uhalisia gani kwa kuwa wewe ni mwalimu mbobezi, unaweza ukatupa uzoefu. Wanasema walimu hawazeeki. Na mimi nikirudi hata kijijini kule nikiangalia walimu walionifundisha, naona walionifundisha shule ya msingi kabisa, madarasa ya awali, bado wanadunda, wako imara kabisa. Hii kuna nini? Siri ya hii nini? Au ni msemo tu?
Inawezekana ikawa ni msemo tu kwa sababu umri unaenda, lakini lingine ni ambalo linawezekana likawa linawasaidia walimu.
Ndio.
Walimu wanafanya sana mazoezi
Mm.
kwenye shule, ufundishaji. Mfano hawa watoto wadogo, tunasema mtoto mdogo anajifunza kwa kucheza.
Ndio.
Sasa wakati anacheza hachezi peke yake, anacheza na mwalimu wake.
Na mwalimu yuko pale.
Asubuhi wanakimbia mchaka mchaka, wako na walimu wao.
Na walimu.
Kwa hiyo inawezekana, sio mtaalamu sana wa haya mambo, lakini inawezekana pia na ile inawaweka muda wote wako fiti na nini.
Mm. Ile kurefresh, wanakuwa wana refresh. Mm.
Lakini vile vile nayo inawezekana upande mwingine kwamba kukaa muda mrefu na watoto au kuonekana mara kwa mara kama vile unaonekana hubadiliki sana, lakini ukweli kuzeeka kuko pale pale.
Pale pale.
Na inawezekana huo msemo sijui ni labda ni waliouanza walitaka watupe encouragement ya kuendelea kufanya kazi.
Walioanzisha. Aha. Lakini mwalimu, hata ukiangalia wewe binafsi ni mojawapo ya hichi tunachokiongea. Nilikuwa nikiongea na hata nikimtaja sio mbaya, rafiki yetu DC mstaafu Jerry Muro. Jana nilikuwa na swali anasema, huyu mwalimu mbona bado sana huyu anastaafuje kati bado sana. Anasema bado sana, anaonekana yuko imara sana kuendelea kutumikia, inakuwaje anastaafu? Kwa hiyo wewe mwenyewe ni mfano mojawapo kwamba kwa kweli labda kama unavyosema mnajikeep mazoezi na mambo mengine kama hayo. Pengine kwa kumalizia, kitu gani ambacho ungependa kusema kwa watumishi ambao umeshirikiana nao pale katika halmashauri ya Arusha, wote kwa ujumla wao, wakuu wa shule na kada nyingine mbalimbali ambazo mmeshirikiana?
Niseme watumishi wa halmashauri labda na kwingine, jaribu kuondoa stress.
Ndio.
Jaribu kuondoa stress. Stress zinakufanya ugombane na kila mtu.
Mm.
Utagombana na kiongozi wako, utagombana na mwenzio. Jaribu kutenga muda wako wa kazi na muda binafsi, na yote iheshimiwe.
Naam.
Ukiwa na muda wako binafsi, uheshimu muda wako binafsi wa kufanya mambo yako ya binafsi, kwa sababu maisha sio kazini tu.
Mm. Naam. Mm.
Ukiwa kazini, fanya kazi yako effectively. Ukimaliza muda wako, muda wako utumie effectively.
Effective.
Inaweza kasaidia vile vile kuondoa stress. Sometimes majukumu yanakuwa mengi mpaka yanakula ule muda wetu wa ziada, lakini hakuna namna ambavyo unaweza ukafanya.
Wa ziada. Ni kweli.
Na ile ukipata muda, ukiwa na likizo yako, chukua likizo. Na likizo sio chukue likizo ubakie hapo hapo ulipo.
Mm. Yeah.
Wengi tulio wengi tumetoka vijijini. Tumetoka vijijini. Ukichukua likizo, hebu nenda ukakae tu kijijini, uta refresh.
Kaka kijini kidogo.
Likizo ni kurefresh.
Ni kurefresh.
Kama una uwezo wa kusafiri kwenda kwingine ni sawa.
Mm.
Kama huna uwezo lakini una uwezo kwenda kijijini, nenda kijijini ukakaa ufanye tu mambo ya kawaida, ili uondoe hizi routine work ambayo umekuwa ukizifanya kazini kwako kwa kipindi cha hizo siku 28, wiki mbili nini, hiyo itasaidia sana.
Nenda. Una refresh kwa kipindi kirefu.
Na kwa walimu,
Ndio.
nimekaa na walimu kwa hii miaka 3, nimejifunza mengi kutoka kwa walimu.
Ndio.
Nimejifunza utii wao.
Ni walimu watiifu sana, ni watu wazuri.
Ndio.
Mimi nisema tuendelee kuwa watiifu sana, lakini kitu kingine
Mm.
mimi sijui ili neno ndio mkuu
Mm.
na naambiwa historia yake actually lilianzia kwa walimu wetu ili mkuu lilianzia kwa walimu wetu, kwa maana walikuwa wanafupisha mwalimu mkuu.
Eh, aha. Wanafupisha.
Kwa hiyo ile mwalimu anaiondoa inabaki mkuu, kwamba mwalimu mkuu amesema, basi baadaye kama mkuu amesema.
Ah, wanabaki mkuu. Ah, mkuu amesema.
Bahati mbaya sasa limekuwa ni neno rasmi kila mahali.
La rasmi.
Wakati mwingine matumizi yake sio sahihi sana.
Mm.
Sio sahihi sana kwa sababu mtu anasema tu kwa sababu kiongozi amesema. Tujifunze kuhoji pia.
Mm.
Tunafanya kazi kwenye mazingira tofauti, mengine magumu. Sasa mimi nakuja kama afisa elimu na yafananisha yale mazingira yote kama vile yako sawa, lakini yule anayeumia naye anasema ndio mkuu.
Ni sawa. Mm.
Jaribu kusema kwamba tatizo ni nini.
Kusema. Mm.
Tuondoe woga.
Mm.
Mimi kwa mara ya kwanza nilivyofika nilisikitika sana.
Mm.
Mwalimu anakuja anaingia ofisini anaanza kulia. Ni nini? Ni nini mwalimu? Hebu sema. Labda inawezekana walikuwa hawasikilizwi, hawapati muda wa kusikilizwa.
Mm.
Kwa hiyo na sisi viongozi tukiwapa wao walio chini yetu muda kuwasikiliza, tutaokoa wengi.
Takuwa.
Tutaokoa wengi kwenye frustration, kwenye kuwatengenezea stress zisizokuwa na maana. Na walimu wangu wakuu nilikuwa nawaambia
Mm.
muwe majasiri. Muwe majasiri. Ukikaa ukienda upande wa sekondari unakuta wale watu wanaweza wakazungumza.
Mm. Ndio.
Ukiwa na mkutano wa pamoja, anayezungumza tu ni labda ni walimu wa sekondari, lakini walimu lazima tuwe tusiwe wanyonge.
Wanyonge.
Huwezi ukawa mnyonge alafu tunakukabidhi mtoto umfundishe, utamfundisha unyonge.
Mm.
Naomba nieleweke, sije kawa kwamba nafundisha wanaharakati. Hapana, tunataka mtu anayejitambua kulingana na taaluma yake na afanye lile alilofundishwa na analopaswa kulifanya kwa udhabiti kabisa, kwa nguvu kabisa na bila woga, bila woga.
Anayejitambua. Anafundishwa. Mm. Mm. Bila woga. Mm.
Hayo ndio ambayo mimi naweza nikayasema kwenye hii level yetu ya halmashauri.
Ndio. Hii level. Aha.
Unaona, halmashauri kwamba
Mm.
tuachane na unyonge, Tufanye kazi kwa uwazi kabisa.
Unyonge. Mm.
Mwalimu mkuu kwenye mikutano, siku hizi tuna mikutano ya walimu, tuna mafunzo ya walimu kazini, tunawaita MEWAKA.
Ndio.
Kule tunatakiwa walimu wajifunze mambo ya darasani, lakini na mambo ya uongozi wao kwa wao, mambo ya mwalimu mkuu kwa sababu leo wewe mwalimu mkuu, kesho haupo.
Mm. Kesho upo.
Na bahati mbaya siku hizi mwalimu mkuu anateuliwa, yuko pale, anaanza kazi siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo.
Zamani huko miaka ya nyuma alikuwa aende Bagamoyo akapate mafunzo kwa wiki mbili ndio anarudi kuja kuanza kazi.
Kozi mafunzo.
Sasa siku hizi hamna. Kwa hiyo hii MEWAKA tunaita inaweza ikasaidia pia kuwaandaa walimu wakuu ndani ya shule yenyewe.
Mm. Walimu. Aha. Sawa sawa, kuwa na ujasiri. Mtazamaji, ni afisa elimu halmashauri ya Arusha DC msingi, shule za msingi, Salvatory Alute, kama ambavyo tunazungumza naye. Pengine nje ya majukumu yako kama afisa elimu, nje ya majukumu ya kikazi, utumishi, unapendelea vitu gani vya aidha kuburudika kidogo, ku refresh?
Kabla ya kuja halmashauri, huko nilikopita nilikuwa nafanya kazi nyingi sana za ziada zinazohusiana na kazi
Ndio. Yeah. Ndio.
nyingi tu. Na kuanzia nilikuwa na network kubwa sana ya watu ndani na nje ya nchi.
Ndio.
Kwa hiyo mara nyingi sana nilikuwa nikikaa baada ya kazi na kufanya mambo ya kichambuzi tofauti tofauti na wenzetu.
Ndio.
Na hii ilinisaidia sana, angalau nikaweza hata kusafiri kwenda China huko, Bangladesh huko, nienda Austria juzi juzi hapa,
Mm.
Nchi za kwetu za Kiafrika huko Nigeria, Botswana, South Africa, Zimbabwe.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niliiweka kama sehemu ya kufanya kitu cha ziada.
Ya ziada.
Kwa hiyo nikikaa nafanya, kama ni kuandika naandika, kutengeneza ile network kubwa.
Mm.
Lakini ukweli kuburudika, unaburudika ukitoka fika nyumbani, kuwa na matembezi kidogo jioni, unafika mahala kwenye grocery pendo, unapata Serengeti yako mbili tatu, unarudi kulala, kujiandaa kwa kesho yako.
Unarudi. Mm. Unarudi kulala angalau unashusha kidogo stress hapa na pale ya majukumu.
Yeah.
Katika masuala ya burudani, ukizungumzia masuala ya mpira wa miguu hapa Tanzania, watu kama sio wote basi ni wengi, tumegawanyika katika sehemu mbili. Kama utakuwa shabiki wa Yanga basi utakuwa shabiki wa Simba. Pengine wewe timu gani hasa unaishabikia?
Wala sio siri, mimi kwa kweli ni mnyama, mimi ni Simba. Hata jana tu imenivuruga sana. Hawa Berkane wametufanya mbaya.
Eh,
Na nimekuwa nimejikuta naipenda Simba, lakini I can tell you tukio moja la miaka ya 70, siku ile Abdalla Kibadeni amewafunga Yanga hat-trick, ndio siku ambayo mimi nilikuwa nikawa Simba,
ndio, ndio. Mm. Akawa Simba King Abdallah Kiba.
kwa sababu ilikuwa ni redio tu tunasikiliza.
Eh,
Sasa aliyefunga magoli mengi ndio akawa mtu pendwa.
eh,
Ndicho ilichotokea, wala sina influence yote, kwa sababu hata mzee sijawahi kumuona akifurahia mpira, sijawahi.
mambo ya timu eh.
Kwa hiyo nikajikuta tu kwamba niko Simba kwa sababu ya ile mechi. And then I was young, nilikuwa mtoto mdogo tu, hata shule nilikuwa sijaanza na sijaanza, ulikuwa darasa la kwanza, kitu cha namna hiyo.
Mm. Hujaanza bado. Aha. Kama mshabiki wa mpira wa wekundu wa Msimbazi Simba, kuna kasumba ama tabia ambayo imejengeka sana. Wanasema swala la uzalendo, yaani unakuta kwa mfano kama mechi ya Simba na ya Berkane ambapo jana ilichezwa jana, ambapo Berkane ni timu kutoka nje Morocco huko na Simba ni ya Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa ni taifa moja na taifa lingine, lakini washabiki waligawanyika. Kuna wengine ambao hapa hapa nchini Tanzania, lakini walikuwa wanashabikia ile timu ya Berkane kwa sababu hao si mashabiki wa Simba. Hii ina afya gani ama ina athari gani katika soka letu?
Kuna mimi naiona positively.
Ndio.
Naiona positive. Unajua ushabiki huu wa Simba na Yanga ni kama dini, lakini mshabiki wa Simba asingependa,
Mm.
unasema adui mwombee njaa, asingependa kabisa kwamba aone mwenzie anafanikiwa, kwa sababu atapata shida mtaani.
Anafanikiwa. Aha.
Na siku hizi mna mabango mpaka barabarani mnatuwekea. Sasa tusingependa tuone mabango hayo lakini
Eh, ndio.
kama nchi wakati mwingine naye tupunguze sana ile kwamba sasa mimi ni Berkane wakati Mtanzania humo ndani.
Mm. Ni Mtanzania.
Kama jana umeona bendera za Simba, lakini na za nchi, bendera ya nchi iko pale.
Mm.
Tupunguze tu. Najua lazima tutasukumana sukumana kwa lengo la kuhakikisha kwamba kila mtu anafanikiwa upande wake.
Mm. Anafanikiwa.
Na hii kwa kweli niweza kusema tu kwamba ndio inachochea mafanikio ya timu moja nyingine.
Ah, mafanikio. Aha.
Mfano leo Simba jana ile angechukua ile kombe, naamini kabisa Yanga mwakani ingepambana kweli, ingefanya usajili mkubwa kuhakikisha kwamba na wao wanafika basi pale walikofikia, na hivi tena wanaenda Champions League.
Ndio. Ndio. Ingepambana. Mm.
Kwa hiyo maana yake wangefikiria wachukue sasa la kombe la ubingwa kabisa, na hii sio Confederation ile.
Ile kombe la aha. Labda kwa jinsi unavyotazama soka letu la Tanzania, ukiangalia sasa, jana Simba amecheza fainali, lakini Yanga naye kipindi cha nyuma hapa takriban nakumbuka mwaka juzi yule naye alicheza fainali ya kombe la shirikisho mwaka juzi nakumbuka alicheza kombe la shirikisho. Hii ni kukua kwa soka letu ama tunaweza tukasemaje kwamba angalau sasa tunaweza tukapambana na Waarabu hawa ambao kipindi cha nyuma walikuwa wanatusumbua, lakini sasa hivi tunaweza tukabeto naye nao vizuri tu na matokeo yakapatikana. Hii ni kukua kwa soka letu ama unaolionaje?
Kwa kweli tumekuwa sana sisi ambayo tumeanza kuangalia kusikiliza mpira na tangu miaka ile, miaka ya 80, 90, miaka ya 2000, kuna mabadiliko makubwa sana kwenye soka letu.
Ndio.
Kwamba sasa hivi unaweza kuona kwamba hata timu zetu za taifa za vijana wakubwa Tunashiriki mashindano makubwa ya Afrika ambapo huko nyuma ilikuwa ni kazi kweli kweli.
Mm. Naam. Ndio.
Unaona sasa hivi AFCON tunaanza kuzoea kwamba tuwe tunaenda tu, tofauti na kule nyuma. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu naona soka letu linakuwa tena tena kwa spidi kubwa sana.
Kuna improvement. Aha.
Na shukuru tu kwamba miundombinu nayo huwa ni kichocheo. Sasa hivi tunakuwa na viwanja vizuri ambayo inavutia kwa kweli, na uwekezaji.
Ndio.
Uwekezaji, watu wameamua kuweka hela zao pale kwenye vilabu vyetu. Tunapata wachezaji wazuri wenye quality hasa ya kuweza kupambana na hizi timu za kaskazini ambazo kwa kweli hata sasa hivi wao wanaanza kuona kwamba kwenda East Africa au kwenda Tanzania kuna challenge wataipata, sio kama zamani, sio kipindi cha nyuma.
Pambana. Sio kipindi cha nyuma. Sawa sawa. Mwalimu, mimi ni kushukuru sana kwa kweli kwa muda wako. Tumeweza kuongea mengi na tumaini hata wakati mwingine tena nikikuomba kukualika tuje kuongea zaidi, na tumaini utanikubalia.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana, kila la heri.
Haya.
Asante sana. Na mtazamaji, basi kufikia hapa tunafika mwisho kabisa wa mazungumzo yetu na afisa elimu tuseme mstaafu wa halmashauri ya Arusha, Arusha DC, Salvatory Alute. Asante sana kwa kuwa nasi. Basi hadi wakati mwingine, kwa sasa hatuna la ziada. Bye bye. Asante sana.